Yes, ni wakati mwingine tena ndugu yangu unayenifuatilia hapa katika kijiwe cha baba yake na Aviga, mahali ambapo tumekuwa tukishare au kukumbushana uzoefu na mambo mbalimbali ya kimaisha ya kila siku. Mimi ni baba yake na Aviga, niko hapa tena kukuletea mawili matatu kwa habari ya taaluma ile ile ya udereva. Yes, hapo nyuma tuliwahi kuongelea jambo moja la udereva wa kujihami au defensive driving, lakini niliahidi kwamba udereva wa kujihami ni somo kama somo lingine ambalo linahitaji kupewa heshima yake na muda wake, lakini nilikufundisha nini maana ya udereva wa kujihami, kwa sintagusa hapo. Lakini wakati naongelea udereva wa kujihami nilikuwa nimefanya kama pointi mojawapo katika point kadhaa ambazo nilikuwa nikisema na wewe kwa habari ya taaluma hii ya udereva. Kwa kama ulipitwa na session hiyo, usiache kutembelea pale YouTube @BabaAviga, lakini hapa TikTok pia katika episode zilizopita tuligusia nini maana ya udereva wa kujihami. Basi leo nataka nigusie sasa ukamilifu wake japo kwa uchache unapoongelea udereva wa kujihami, lakini sitakwenda kwenye definition ya udereva wa kujihami, nimesema tulishasema na nisikupotezee muda katika hilo. Lakini nataka nikupe nguzo tano za haraka haraka za udereva wa kujihami au defensive driving. Ili uwe na udereva wa kujihami au uweze kufanya hii mechanism au hii falsafa ya udereva wa kujihami, yatakiwa utambue na uwe aware juu ya hizi nguzo tano za udereva wa kujihami. Kumbuka kuna nguzo tano za dereva bora, lakini hizi nazo ziongelea ni nguzo tano za udereva wa kujihami. Utofautisha hapo. Katika udereva wa kujihami kuna nguzo tano. Nguzo namba moja ni kuona. Dereva yoyote, sifa kuu ya kwanza ambayo anatakiwa uwe nayo ni kuona, uwezo wako wa kuona. Dereva una uwezo gani wa kuona? Uwezo wa kuona ni jambo la msingi sana kwako dereva. Kwa nguzo ya kwanza ni kuona. Unaona nini unapokuwa unaendesha? Maana udereva wa kujihami lengo lake ni kuepusha ajali unapokuwa on the way unaendesha. Kwa nguzo namba moja unatakiwa uone, na ukishaona nguzo ya pili ni kutambua kile ulichokiona. Umeona sasa kile ulichoona umekitambua au ni maruerue, umeona kitu ambacho hukitambui. Kwa uwe una uwezo wa kutambua kile ulichokiona. Lakini nguzo namba tatu, ukishatambua ulichokiona, mfano umeona ni mbuzi yuko barabarani, basi tabiri. Hiyo ni nguzo namba tatu, kutabiri. Yule mbuzi mwenendo wake unaweza ukapelekea nini, unaweza ukakuletea shida gani? Kwa tabiri kwamba yule mbuzi mwenendo anaofanya pale na kwa kasi nilionayo, kinachoenda kutokea ni mimi kumgonga na kupata ajali. Kwa unakuwa umetambua kile ulichokiona. Umeona, umetambua. Lakini jambo la nimesema umeona alafu umetambua, alafu jambo namba tatu umetabiri kwamba kile ambacho kinaenda kutokea baada ya kutambua yule ni mbuzi, sasa ni ajali tena kutokea, kwa sababu yule mbuzi mwenendo wake unaweza kupelekea ajali. Kwa unatabiri hiyo picha, una predict kitu cha namna hiyo. Jambo namba nne ukishatabiri ni kufanya maamuzi au kuamua. Sasa fanya maamuzi kwamba nimeona yule mbuzi na nimeona nimemtambua ni mbuzi, namba mbili. Namba tatu nimetabiri yule mbuzi anaenda kuleta ajali. Kwa jambo namba nne, nguzo ya nne ni kuamua nini unapaswa kufanya. Je, kwa mwendo wako sasa natakiwa umkwepe kwa sababu huwezi kumenya breki ya ghafla, bado utamfikia, au kwa mwendo ulionao breki inatosha kukuokoa na ile ajali? Kwa unaamua, yale maamuzi unaoyaamua yanakupelekea kwenye nguzo ya mwisho au nguzo ya tano ambayo tunasema ni kutekeleza kwa haraka kile ulichoamua, aidha ni kumkwepa au kufunga breki. Kwa hizo ndio nguzo tano za udereva wa kujihami barabarani. Dereva uwe na uwezo wa kuona vizuri, lakini kutambua kile unachokuwa unakiona kama nguzo namba mbili, lakini kutabiri kile ulichokiona kinaweza kupelekea nini, kinaweza kuleta shida gani. Lakini ukishatabiri, nguzo namba nne, kuamua.
Unafanya maamuzi katika ule utabiri ambao wewe umeutabiri. Lakini nguzo ya mwisho na ya tano ni kutekeleza kwa haraka lile ulilolitabiri. Nafikiri hicho ni kipolo ambacho nilikuwa nadaiwa katika udereva wa kujihami. Lakini mambo mengine yote kuhusu udereva wa kujihami nimesema fuatilia episode zote zetu zilizopita, lakini usiache kwenda pale YouTube, search Baba Aviga, utapata masomo yote ya nini maana ya udereva wa kujihami na mambo mengine katika episode nyingi zilizopita. Mimi ni baba yake na Aviga, na hapa ni kijiwe chako cha Baba Aviga, mahali ambapo tunakumbushana au kujengeana uzoefu kwa habari ya taaluma ya udereva. Usiache kulike, kushare na kumwalika mtu mwingine afuatilie kipindi hiki. Kwa wewe dereva mpya, hapa ni mahali pako sahihi sana kuweza kupata vitu ili ukakamilishe ndoto zako za kuwa dereva. Lakini kwa wewe dereva ambaye tayari upo, ni mahali pako ambako tunakumbushana. Asante, mpaka wakati mwingine hapa hapa katika kijiwe cha baba yake na Aviga. Thank you.